14 Morogoro, Young Africans Sports Club tayari iko Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa CAF Confederation Cup na USM Alger kesho saa 1 usiku kwenye uwanja wa Taifa. Matayarisho ya mchezo kiujumla yanakwenda vizuri, naweza kusema 99% yamekamilika, kwa maana ya kwamba timu zote mbili tayari ziko Dar es Salaam, waamuzi pia tayari wako Dar es Salaam, kwa maana wale ambao watasimamia mchezo. USM Alger watafanya mazoezi leo jioni saa 1 kwenye uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ni wasaa wa sisi kama wanahabari kwenda kupata kile ambacho tunaweza kukipata kwa ajili ya wasikilizaji na watu wengine ambao tunaweza kuwafahamisha. Nimezungumza na daktari wakati Yanga inasafiri kutoka Morogoro. Kwenye kikosi cha Young Africans hakuna mchezaji ambaye yuko na majeraha, kwa hiyo ni wasaa wa benchi la ufundi kuona ni mchezaji yupi wanaweza kumtumia kulingana na wachezaji ambao wana ruhusa ya kucheza mashindano ya kimataifa, kwa sababu ili uweze kucheza mashindano ya kimataifa ni lazima pia uwe na ruhusa ya shirikisho la CAF. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye ana matatizo, kwa maana wachezaji ambao wana majeruhi, wachezaji wote wako sawa. Ni wasaa sasa wa benchi la ufundi kuona mchezaji yupi wanaweza kumtumia kulingana na programu ambazo wamezifanya. Nadir Haroub Cannavaro aliagwa Morogoro na mashabiki wengi kutoka mikoa mbalimbali ya jirani na Morogoro, mikoa ya Dodoma, Tanga na sehemu zingine walijitokeza kwenye uwanja wa Jamhuri kwa ajili ya kumuaga Cannavaro. Ni jambo jema kwa wanamichezo kwa sababu Cannavaro hakuwa tu mchezaji wa Yanga. Nadir alikuwa ni mchezaji pia wa national team. Wote tunafahamu hapa alibadilishana jezi na Samuel Eto'o akiwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani amefanya kile ambacho alitakiwa kufanya kwa Watanzania kulingana na kipaji ambacho Mwenyezi Mungu alimjalia. Nidhamu yake na mambo mengine mazuri ambayo ameyafanya kwenye mpira. Wale ambao tuko kwenye mpira basi tunaendelea kubaki nayo na kuyafanyia kazi. Viingilio kwenye mchezo wa kesho ni shilingi 3,000 kwa mzunguko, 7,000 kwa VIP B na C na 10,000 kwa VIP A. Na tiketi zinapatikana kwenye maeneo yote ambayo siku zote yamekuwa yakiuza tiketi pale ambapo kunakuwa na michezo mbalimbali. Ni kiingilio rafiki ambacho kimewekwa ili kumwezesha kila mmoja kuweza kumudu kuja uwanjani na kuisupport timu. Siku zote mimi huwa nasema timu inahitaji mashabiki na mashabiki wanahitaji timu. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo wanaweza kukutana ni uwanjani na si sehemu nyingine, kwa maana ya timu kufanya kile ambacho inahitajika kufanya kwa ajili ya mashabiki wake na mashabiki kufanya kile ambacho wanahitajika kufanya kwa ajili ya timu yao. Kwa sababu ni mchezo wa kimataifa, kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwenye michezo iliyopita, utaratibu wa kuingia uwanjani kwa sisi wanahabari, vitambulisho maalum vitatolewa kuanzia kesho asubuhi hapa makao makuu ya club. Kwa hiyo ni wasaa wetu sisi sasa kufika hapa kwa ajili ya kuchukua vitambulisho ituwezeshe kuingia uwanjani kwa utaratibu ambao unatakiwa kuepuka rabsha mbalimbali. Kwa hiyo ni ombe kwenu wanahabari, tuzingatie yale ambayo tunatakiwa kufanya. Tumekuwa bora kwenye michezo kadhaa ambayo imepita. Changamoto zinatokea, lakini ndio sehemu ya kazi. Wakati mwingine ili uweze kufanya kazi barabara lazima ukutane na changamoto pia. Pole kwa waandishi ambao wamekutana na changamoto kwenye siku chache ambazo zimepita kwenye uwanja wa Taifa. Tunasema hivyo kwa sababu sisi wote tunategemeana. Hizi ni tasnia ambazo haziwezi kuwa mbali hata kidogo. Mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Venance Mabeyo ndiyo atakuwa mgeni rasmi kwenye mchezo wa kesho. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya club, wanachama na mashabiki wa Young Africans kumshukuru kwa kukubali kujumuika nasi kwenye huo mchezo, kwa sababu tunayo mengi ya kujifunza kutoka kwake, hasa hasa ukizingatia mafanikio makubwa ambayo vikosi vyetu vya majeshi vimekuwa vinayapata kwenye michezo mbalimbali ambayo wamekuwa wanashiriki, wanacheza ndani na nje ya nchi yetu. Kwa hiyo mbali na kuwa tu mgeni rasmi, lakini pia sisi kama wanamichezo tunakuja kujifunza vitu vingi kutoka kwake, kwa sababu tunafahamu kwamba yeye ni mdau mkubwa wa michezo na amefanya mengi kwenye michezo. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli. Sisi kama club tunafahamu mchango wake mkubwa kwenye michezo. Mara kadhaa tumeshuhudia akiwa kwenye Matamasha na viwanja mbalimbali, akihimiza timu zetu kufanya vizuri na kushiriki vyema kwenye mashindano mbalimbali ya ndani na ya nje ya nchi. Hii ni tafsiri kwamba uongozi wetu wa juu kabisa katika nchi yetu unathamini na unatambua kile ambacho kinafanyika kwenye tasnia ya michezo na maeneo mengine mbalimbali. Kama club, narudia, kama club tunayo mipango mingi ambayo tunafahamu tutaifanya siku za usoni. Tulihitaji na tungependa kuwa naye kwenye mchezo huu, lakini kwa sababu ya majukumu mbalimbali imeshindikana, lakini tunafahamu kwamba utafika wakati tutajumuika naye. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru tena Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa namna ambavyo amekuwa akishiriki kwenye michezo na kuhimiza timu kufanya vizuri. Na pengine niseme tu kwamba tunachukua kile ambacho amekuwa akisema siku zote, na sisi kama club hatutamwangusha. Tuko tayari kwa ajili ya kutetea heshima ya klabu yetu, lakini pia heshima ya nchi yetu pale ambapo tunatakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru na kuwashukuru ninyi wanahabari ambao mmetokea hapa. Asanteni sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.